Ila niseme Ally Ngwando kwangu ni boya tu, ni boya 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 boya, na nitampiga na asidanganyike na mwili wangu, mimi nitampiga kivyovyote Ally Ngwando.
Jabu inauma, light inatoa damu. Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV popote ulipo, ni siku nyingine tena, nipo maeneo ya Magomeni, njia panda ya Kagera, huku ngumi ambako zimezaliwa ngumi zimeshushwa. Nimemfuata Kalama Khalidi ambaye ataenda kuzichapa dhidi ya Ally Ngwando. Kumbuka huu ni nafasi ya pili kwa nafasi ya kwanza kwenye gemu hili. Mimi naitwa Hamadi Kombo, ni kuelekea tu kwenye usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2023, usiku wa mabingwa Box on Boxing Day, wanyama wanarudi mjini. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Victor Dennis. Tunaenda kumsikilize Kalama Khalidi na ndugu zake ama wadau wake kutokea huku njia panda ya Kagera Magomeni. Wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV, Instagram kama official Peak Time. Majina yako matatu wa Tanzania kufahamu, na vile vile tumekuona umefunga mitaa hii ya Magomeni. Kipi ni siri ama siri ni nini? Tukianza na majina.
Kwa jina naitwa Khalidi Kalama Ali, kwa jina naitwa Khalidi Kalama Ali aka Kalama Junior, ukipenda niite hivyo. Kwa maandalizi nimejiandaa vizuri, na siri ya kupokewa hivi na mashabiki ni kwa ajili nidhamu nimeiongeza na nazidi kucheza vizuri katika mchezo huu wa boxing. Yeah.
Pengine Watanzania wangependa kufahamu na mashabiki zako, unaelekea kwenye pambano gani na dhidi ya bondia gani?
Naelekea katika pambano la tarehe 26 usiku wa mabingwa aka wanyama wamerudi mjini. Na mimi ni mmoja mnyama ambaye nimerudi mjini.
Bondia ambaye unaenda kumvaa hivi sasa anaitwa nani na anatokea wapi?
Bondia anayecheza naye anaitwa Ally Ngwando, anatokea Manzese. Kwenye renki ni wa kwanza, mimi ni wa pili. Kwa hiyo hamna utofauti wowote nikipigana naye. Yeah.
Unaenda kucheza na Ngwando, Ngwando kutokea Manzese, Manzese ambapo wanadai zimezaliwa ngumi. Una lipi la kusema kwenye hili?
Naweza nikasema wanasema Manzese imezaliwa kwenye ngumi na ngumi, ila hapa njia panda ndo kitovu cha ngumi. Na mimi nitazidi kuisimamisha njia panda ya Kagera.
Kulingana na kiwango cha Ngwando, bila shaka unakifahamu na kiwango chako. Amna ushindi katika raundi ya ngapi na ushindi wa aina gani? KO, TKO ama point unamaliza naye?
Siwezi nikatabiri, ila ushindi upo, aidha kwa KO, aidha kwa pointi, ila ushindi upo. Yeah.
Mashabiki wa masumbwi, pengine hata Ally mwenyewe anakuwa na udharau kulingana na muonekano wako, mwili wako. Je, una lipi la kuwaaminisha Watanzania na mashabiki zako kuelekea kwenye pambano hilo licha ya kuonekana kuwa na mwili mdogo kulinganisha na mabondia wengine?
Yani mimi naweza nikasema kwanza mashabiki zangu wa njia panda ya Kagera, watu wa Magomeni, watu wa Makuti, wananiamini kwa kazi ninayoifanya, na waangalie mwili, wanaangalia kazi ninayoifanya mimi. Sinaga umbambamba katika kazi. Mimi nawapiga tu kulingana na mwili wangu na wananidharau. Ila niseme Ally Ngwando kwangu ni boya tu, ni boya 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 boya, na nitampiga na asidanganyike na mwili wangu, mimi nitampiga kivyovyote Ally Ngwando.
Una lipi sasa la kumwambia Ally Ngwando hapa na kutizama kuelekea usiku wa mabingwa?
Mimi naweza nikasema nifikishie mama yake Ally Ngwando salamu. Mama mkanye mwanao Ally Ngwando, naenda kumpiga kivyovyote vile, aidha kwa KO, aidha kwa knockout.
Shukran sana.
Isa Alfani Ali, na nikisema kumwandaa, nimemwandaa vizuri champion wangu Khalidi Kalama. Kumejiandaa vizuri kujiandaa na hiyo mechi ya tarehe 26 mwezi huu. Ila kikubwa nataka kusema kwamba unajua ngumi siku zote sio mwili. Siku zote ngumi sio mwili. Ni akili ya mchezaji. Kwa hiyo nimemwandaa vizuri mchezaji wangu na muamini idara zote.
Jana tumetoka Manzese kwa Ally Ngwando, amesema kuwa Magomeni inasifika tu kwa kula biriani na kutunzana kwenye mashughuli. Kwenye hili una lipi la kusema?
Kwenye hilo mimi naweza kusema kwamba sawa, kwa sababu mdomo ni mali yake. Sisi tunamwamini bondia yetu, tumemwandaa vizuri bondia wetu, nikisindikana pamoja na kocha wangu mkuu hapa, kocha Seisei, unaona na kubwa, tumemwandaa vizuri mwanafunzi wetu. Kwa hiyo wewe mwache aongee tu. Ngumi haina maneno, ngumi tunaoneshana tarehe 26.
Kwa kumalizia, waambie jambo hapa na Magomeni, Dar es Salaam kwa ujumla kuelekea usiku wa mabingwa. Waambie jambo wa Tanzania.
Watanzania naambia waje wengi tu pale Ubungo Plaza, waje wamuone bondia wao Khalid Kalama, Magomeni, Kagera, wote tujae pale.
La kusema ikiwa kama mkufunzi mkuu kutokea jimu ambao anayofanya Kalama.
Naitwa Sensei Amiri. Ni mkufunzi wa ngumi. Kuanzia kwenye karate mpaka kwenye boxing. Na mimi nikwambie hivi, Khalid hana baya na sisi. Khalid hana baya na sisi. Khalid katufanyia kazi nzuri na hii kazi ndio kuifanya yetu asafisha jiji. Tumetoka South Africa, tumefanya kazi nzuri na huyu mtoto alikuwa anayataka. Kaingia. Tunasema hivi, hii kambi ni kambi ya mauaji. Hii ni kambi nzuri. Hatuna masiara. Yani kama alikuwa na yani kama alikuwa anadanganya na watu. Sasa kiingia cha Kimasai. Shughuli anayo. Yani huyu Khalid Kalama. Sisi tuna karama nyingi. Yani watoto wetu tunahakikisha tunafika na tunapotaka tufike.
Amesema atawapiga KO round ya tatu jana, ndicho alichokisema.
Sisi ni Wazaramu, lakini sisi hatusikilizi maneno ya watu. Sisi ni mchaka mchaka mpaka mwisho. Sisi ni mchaka mchaka mpaka mwisho. Na kwa sasa hivi ninavyokuambia, Khalid Kalama na ngumi ya hatari vibaya sana. Watoto wengi watalia. Ana ngumi ya hatari, watoto wengi watalia. Vyovyote vile ukikaa South Pole unapigwa, ukikaa utapigwa kaseli yote. Kwa hiyo yeye ajiandae, inaitwa Mlima Mlinga. Hiyo ngumi Mlima Mlinga. Hiyo ngumi ya Mlima Mlinga tumetoa Tanga Muheza. Tumetoa Tanga Muheza kwenye mzimu wa Mlinga. Tunasema huyo mtu atapotea. Mimi kama kocha mkuu.
Shukrani sana. Majina yako matatu ukiwa kama mdau wa Khalidi, kipi ambacho unamwambia Ally Ngwando jirani yenu kutokea Manzese
Bwana, kwa majina matatu mimi naitwa Arifa Mashaka Jabu. Ila huyo Ally Ngwando hapa kaya kanyaga. Kaya kanyaga. Wanyama wamerudi wapi?
mjini?
Mjini. Huyo kaya kanyaga. Sasa subiria kinachofuata ni nini?
Unalipi sasa la kuambia wana Manzese ukiwa kama majirani zenu? Wamewaambia nyinyi wala biriani mnatunzana tu kwenye mashughuli.
Umesikia? Biliani si na wanasema sisi tunatunzana, basi sisi na sisi tunataka tukamtunze. Tukamtunze ile ngumi kubwa ile kwenyewe inajulikana.
Shukrani.
Inaitwa mlima nini? Haya ndio hiyo anaenda kutoenda kumtunza. Yes, mtunzaji.
Shukrani.
Sisi tunaenda kumtunza hiyo hiyo.
Naitwa Dismas Francis Sempoli. Mimi ni sparring partner wa Khalid Kalama. Tumejiandaa vizuri kwenye mechi hiyo ya tarehe 26. Cha kumwambia Ngwando amejikanyaga, na safari hii ndo tunaenda kufungua njia zote zilizofungwa. Kama yeye anajifanya ukuta, si ndo tunapita naye mwanzo mwisho. Mwanangu aenda kumaliza kazi.
Shukrani. Mna kibarua wana Magomeni kuelekea usiku wa mabingwa. Mmejipangaje kwenye hili?
Kwa majina matatu, kwa jina la kwanza naitwa Alifa Rashid Mkulonga maarufu. Ni mlezi wa Khalid Kalama, ni ndio babake. Na maboksa wote pamoja na wachezaji wengine, pamoja na uongozi wangu niko nao hapa makocha. Nadhani watu sio cha kuongea, hatuongeagi sana. Uwaga sura tu zikionekana uwaga wanajua wale kina nani, hizi ni sura za kazi. Nadhani watafurahi sana kutuona hivi.
Shukrani. Mna kibarua dhidi ya bondia nambari 1 kwenye uzito wake. Kipi ambacho unakitegemea kutoka kwa Kalama?
Kwa jina naitwa Yusuf Farid aka Faridi, nikiwa kama mdau na mwanangu mdogo wangu huyo Ngwando ajiandae vizuri, asichukulie wepesi wepesi. Mimi siongei sana, lakini nitawaambia msemo mmoja tu wanatumia wa Jamaica kusema we have wicked wicked things. Today we are going to kill a Babylon, bomba clot. And we are wicked boys, boy, you know, bomba leader.
Unaweza kutafsiria kidogo Watanzania wapate faida?
Yani hivi, we are for new things. This boy ametoka South Africa karibuni tu, ana vitu vipya. Kwa hiyo ndugu yetu ajiandae, yani asichukulie mzaa mzaa, yanatosha.
Na ukiwa mdau bila shaka na vile vile ni mtu wa karibu wa Kalama Khalidi, kulingana na game aloipata, we amna unatabiri nini kitakuja kitokee tarehe 26?
Mimi kikubwa zaidi, kwa jina naitwa Murtaza Hassan Shabani.
Tukianza na majina.
Kikubwa zaidi kwa kumsii wewe Ally Ngwando, jiandae na ukaloge kama unavologa, kwa sababu unaokutana nao unakutana nao vibonde viande wala chapati. Ushaelewa? Yaani kwa mtoto umeleta dharau ya hali ya juu.
Kwanza kwa kusema Kagera sisi tunakula biliani. Sisi hatuli biliani.
Mnatunzana kwenye mashughuli.
Kwenye mashughuli, sisi hatutunzani kwenye mashughuli. Manzese ndio mnaongoza kwa ufuska. Sisi sio wafuska. Ila mimi ninachokwambia wewe cha kwanza, nenda karoge jinsi unavoroga, kwa sababu tunakujua wewe kazi yako kila siku ukipanda juu ya ringi ni mchawi. Shaelewa? Sisi hatuangalii magic na hatuna magic, si kikubwa Mwenyezi Mungu ndio atatutangulia sisi.
Mtazamaji wa Peak Time na Jemedari TV, kama ulivyomsikia Kalama Khalidi na watu wake kutokea hapa Magomeni Kagera, njia panda Magomeni ya Kagera. Mimi naitwa Hamadi Kombo. Umemsikia hapo, amesema Ally Ngwando safari hii ameenda kukutana na ngumi kutokana 26 Desemba 2023, usiku wa mabingwa, wanyama wanarudi mjini. Bye bye.